Huku idadi ya wanawake wanaomiliki vinyozi ikiendelea kuongezeka kila uchao na kuwavutia wateja wengi kutoka matabaka na jinsia zote, naibu gavana wa kaunti ya Kiambu Rosemary Kirika amewahimiza wanawake na wasichana kote nchini kujinyakulia fursa yoyote ile ya kazi katika sekta mbalimbali za uchumi.
Days are gone when we were relying on young men to support us in life. There are so many fields that young ladies can involve themselves in terms of job creation. We are encouraging them not to be selective when it comes to jobs. We are actually encouraging them not only to think about the white collar job.
Haya yanajiri huku umaarufu wa wanawake katika uendeshwaji wa shughuli za vinyozi ukiwatishia wafanyikazi wa kiume licha ya kuwa ni wanaume wanaongoza kwa sekta hiyo.
Hii kazi ya kinyozi naipenda sana, ni kazi unique especially ukiwa a lady ama a woman. Ni kazi mzuri sana na clients wetu wanafurahia sana tukiifanya. Hii kazi yangu imeweza kuwalea wanangu wawili, mmoja ako college, mwingine ako high school, ndio inawalipia school fees, inawalipia nyumba na mahitaji yote.
Niliona wasichana wenzangu wakinyoa nikatamani, ikanivutia sana, yani wanajitegemea. So na pia mimi nikaamua nijifunze kunyoa. Hapo ndipo nilijifunza kunyoa, baada ya siku kadhaa nikaweza kufungua yangu.
Wasichana walikuja wakajoin hii sekta yetu ya kinyozi, so ukapata ya kwamba wanaume wakikuja kinyozini wapate kuna mwanaume na msichana, wataprefer kunyolewa na msichana because wanapenda kufanyiwa massage na wasichana. Pia kunyolewa wanasema sisi kuwa ya kwamba tunatumia nguvu kiasi kichwani.
Wakiongozwa na Zakari Gishero, wateja wanaofaidi kutokana na huduma za wanawake vinyozini hawakusita kueleza faida za kipekee.
Msichana anakuwaga soft sana na katika utaratibu anatayarisha vizuri, ilhali mwanaume anakuwaga very rough. So hiyo feeling ya kwamba unanyolewa na ni pesa zako pia unatumia, so inaonekana heri unyolewe na msichana kuliko yule mvulana.
Huduma hizi hata hivyo hazijakuwa bila changamoto zake, wanawake hawa wakilalamikia kuwa baadhi ya wateja wa kiume wanatumia nafasi hiyo kuwatongoza pamoja na vikwazo vya kifedha, na hivyo basi ikiwalazimu kuitisha msaada wa serikali na sera mwafaka za kupunguza dhuluma hizi. James Baraka, Runinga ya KU.